Ulama usira wanasema kuna mambo mawili makubwa aliyafanya Mtume alipofika Madina. Moja, akha baina almuhajirina wal ansar, akha baina almu'minin, yani aliwaunganisha Waislamu, wewe na huyu, wewe na huyu, wewe na huyu, wewe ndugu yako huyu, wewe ndugu yako huyu, kwa sababu muhajirin wametoka huko kwao, wameacha kila kitu kule, wameacha kila kitu kilichokuwa cha kwao, nyumba zao. Hata yeye Mtume kaacha nyumba zake, Abubakar kaacha mali yake, wengine wameacha watoto wao, yaani thamani ya mali zao zote wameziacha Maka, wamekuja huko hawana kitu. Sasa Mtume anawaunganisha ili wa huku waliokuwa na kitu wagawane na hawa, wawe ni ndugu zao, wasihisi wapweke, wahisi kwamba wana wenzao wanaoweza kuwapokea. Ndio maana Mtume akasema, inna Allaha qad ja'ala lakum mahjaran tahjuruna ilaiha wa ja'ala lakum ikhwanan, Mwenyezi Mungu amejalia nyinyi mna pahala nendeni, na amewapa Mwenyezi Mungu ndugu kuweza kwenda kuishi nao, wanawapokea. Ndio watu wakatoka irsalan wa wuhdanan, mmoja mmoja, makundi makundi, wanatoka zao Maka, wengine wana nguo zao tu za mwilini, lakini walipofika Madina wakapata nyumba ziko wazi zinawasubiri. Ulama usira wanasema kulikuwa kuna nyumba za vijana mabarobaro, yani ambao hawajaoa, wameshaandaliwa makazi yao. Kulikuwa kuna nyumba za watu kama sisi age wameshaandaliwa. Kulikuwa kuna watu nyumba za wazee wameshaandaliwa. Yani walikuwa hawachanganyikani watoto na watu wazima, kila pahala kuna watu wake. Wale mabachila waliokuwa hawana wake wameandaliwa sehemu zao, kila mmoja nyumba yake imekuwa ni kama hoteli ya kuwapokea ndugu zake wasiokuwa na kitu. Lakini sio hicho tu, mifano bora iliyoonyeshwa hapa na Ansari, namna walivyokuwa na utu.